Guys, leo mazee, story leo ina touch mazee, it's touching. Mbona kwani wasanii mazee, wasanii shida inakwanga wapi? Issue inakwanga wapi kwa relationship? How can you mazee, msanii mzima unapata gig pale hivyo, unapiga show zako, unakula vizuri, unafurahia, uko sawa kabisa. Alafu baby wako, mtoto yani baby, sio baby mama. Mtoto wako. Sawa. Boy tena, sio gali. Anachapata anasafa tu pale nje. Unajaribu kupigiwa simu mazee. Unasema tu natuma, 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 natuma. Hautumi. Haupatiani any parental support inafaa. Haupatiani any support yenye inafaa kwa mtoto wako. Okay, sema tu familia yako. Umeona? Juu au ako na mtoto wako na ni kijana, a baby boy. Mbona kwani wasanii walilaniwa ama ni aje? Anyway, sio wasanii peke yake, but hii nayo inakuza wasanii sana sana. Yeah, inakuza wasanii sana sana. Now, we have a popular artist anaitwa nani hapa? Kuna artist anaitwa Papasi Mufenje. Mufenje Papasi. Wacha tutumie tu Papasi. Kuna popular artist mazee anaitwa Papasi. Sijui kama mnamfahamu. Kama ufahamu mazee, hebu subscribe pale hivyo tuendelee. Hii ni TNN. Subscribe and then feel the vibe of Nairobians now. Hivi ndio Nairobians now kuwa kuna kuwa kama hujui. Unapata msanii ni celeb, ako na do, but ako na wife, but amemweka maybe kama side chick na ni wife na amemzalia na bado anamzalia maybe tena wanajua kwamba huyu boyfriend wangu ama bwanangu ako na wife wake. Now karibu to, now welcome to TNN, feel the vibe of Nairobians, trending Nairobi now. Subscribe tuendelee. Now guys, story leo mazee ni painful, painful kidogo sababu itakuwaje we baba mtoto mazee au provide support kabisa. Eh? Au provide support kabisa kabisa kabisa. Now kuna msichana mmoja anaitwa Njogi, Esther Njogi. Ni mother of two boys na kazi yake ni manicure, baby cure na massaging, yani beauty store na beauty TV ako sawa sana. Now walipatana na Papasi ambaye ni msanii, Papasi Mufenje hapa ambaye ni msanii ikiwa hiyo time ya 2015 pale hivyo mazee akampea ball. Sasa hivi mtoto yako ana 7 years yako shule anasoma but hana support kutoka kwa baba yake. So this girl mazee ame come out mazee akitoka machozi mazee akilia mazee kwamba baby dad ambaye ni Papasi mazee support. Umeona? So ana reach out mazee mali yako pale. Si ati anamwambia arudi, but parental support mazee inahitajika. How comes mazee unahitajika mahali alafu unatumia unaambia rafiki yako, unatuma rafiki yako mazee aenda kurepresent. Na huyo rafiki yako anachukua tena, anatumia tena advantage kwamba anatumia advantage, anaenda tena, okay, kwa lugha tunasema kusudi kupita na mtu anapita tena na wife wako. Okay. Alituma rafiki yake mazee apeleke support, rafiki yake akachukua advantage, akatumia advantage mazee akapita ama akalala na huyo msichana tena, of which mazee ilikuwa painful sana kwa huyo msichana. Na kwa Esther, anaitwa Esther. Tunatumia jina Esther, anaitwa Esther Njogi, ambaye mazee ilikuwa painful sana kwake. Yeah. Na hata inaweza ni painful mazee hata kwako. Sawa. We kama mtoto, baba mtoto, mbona usijitume mwenyewe? Okay, hauwezi fika. Mbona usitume tu hiyo pesa? Mbona utume rafiki yako? Yeah. Hadi rafiki yako anatumia advantage kwamba juu ya hii nini na nini pale hivyo mazee. Rafiki yako anapita na baby mama wako na uko tu hapo mazee umetulia. Ama ulimtuma ndio ikuwe excuse kwamba you slept with who when malaya. What's this story? Guys, kama tu uko na solution to this mazee, hebu tu comment tu pale hivyo. How do you see this mazee? So this is the message mazee, kwa sababu hii message ndio ilikuwa inatembea pale kwa mtandao. This is the reason why mazee huyu msichana reach out kwa social media. Alimwandikia mazee hii message. Listen, I'm reading. Papasi, nimechoka kunyamaza, take care of my baby.
You are posting how successful you are. I post your gigs and your son is hey, your son is dead. Yeah, so take care of your baby. Lately I've been telling you my job is not stable, that you should take care. Yeah, you should take care of the baby. You should take care of your baby. Nikiwa poa, I will take care. But you don't take care. But yeah, for God's sake, mazee, hii message iko aje? Okay, mwisho ameandika tu, for God's sake mazee, take care of your son. Sasa, take care of your son. So in message, let me read it. Let nisome tena. Papasi, nimechoka kunyamaza, take care of my baby. You are posting how successful you are. I post your gigs and son is yuko poa. Your son is not okay. Deadbeat, yeah, deadbeat. Take care of your baby. Lately I've been telling you my job is not stable, that you should take care of the baby. You should take care of your baby. Nikiwa poa, I will do what I will resume. But you don't care. But you don't care. For God's sake, care of your son. Take care of your son. Sasa hiyo ndio message yake. So guys, wewe kama uko pale mazee, sijui unafikiriaje? Sasa so ni tunasema wasanii sijui wako na, yaani mtu anasema maybe sana wasanii wako na raha zake au nini na nini pale hivyo. But kuna comment hapo mazee ilikuwa poa sana. Sijui kama iko poa kwako pia. Inasema kwamba wachana naye, wewe fanya kazi yako. But sasa wachana naye, fanya kazi yako, anakula aje? Ana survive aje? Huyu mtoi ako aje? Umeona? Kama unasema, kama una advice muhimu sana kwamba awachane na bwanake na baby dad, aendelee na kazi yake. Huyu mtu yeye ana survive aje? Anyway, for this time, for a while alikuwa na manage, but sasa hana kazi, hana job kabisa. Umeona? So that's why ana reach out kwake, but I respond. So guys, kama wewe mazee, unaweza take action gani? Yeah. Mazee, wachilie tu pale comment yako, nisikie tu, nisikie wanasema aje. Maybe anaweza pata solution. Umeona? Ukimwambia a move on, ana move on with what? Mtu yeye anasoma aje skuli? Ako class 7 saizi. Si class 7? No, ako 7 years saizi ako shule. Yeah.